Neno ombeni mtapewa inakuwa na utata katika masikio ya mtu na pia mawazo ya mtu na pia utendaji wa mtu. Aombaye atapewa. Ni kweli mwenye anaomba lazima apewe, lakini kuna kitu, kuna jibu la Mungu liko tatu. Anakuambia uliomba, kamata. Unaomba, ngoja. Unaomba, hautapata. Hiyo neno mara mingi inazoea kukwaza, inakwaza hata mtu wakati anamuomba Mungu, Mungu anamwambia ngoja, anakuwa anatafuta njia fupi. Mungu akamwambia hapana, anaanza kuona kama Mungu hampendi, na ni vile vile nafikia katikati ya watu. Mtu ukimwomba akikupa, unasema asante, na unaona kabisa kama iko nazo, na kesho tena unataka kuya kumuomba, haujui kama na iko na mipango yake na iko na mapenzi yake. Na vile vile na wewe wakati unamwambia nipe, anakupa. Akikwambia ngoja, unaanza tatizo. Akikwambia sina, sikupe. Juu leo binadamu hakwambiake wazi kama sina wala sikupi, ataanza kukudanganya hivi, na yeye anaingia kubongo yenyewe haiko hapo. Lakini ni mzuri akwambie sina au sitaki. Sasa kunakuja nini? Ikiwa mtu anamuomba mwenzake mtu kitu, unasimamia kuneno aombaye atapewa, lakini ujue kama kuko jibu tatu. Hiyo jibu tatu tukamate kama nakuomba wewe mwanamke tupendane, utaweza niambia ndio, au utaniambia ngoya, na kungoya yenu unaanza kuringaringa kuzunguruka zunguruka, saa mwenyewe hataki, kumbe uko na ngoya au uko unajifunza. Hiyo noti ni kungoya. Lakini ukimwambia mtu sitaki, we ataenda na kutangaza na kukupeleka kubyenyewe hajui juu ya nini anachukia, juu ya nini. Sasa hiyo ni kusema maisha ya mtu iko na aombaye atapewa, lakini kuko jibu tatu, na hiyo jibu tatu kubitu vyote iwe kumaisha. Ukiomba batakwambia kamata, ngoja au hakuna. Iwe kukazi, utaweza lomba kazi bakaikupa au banakungojesha au banakuima. Na ni vile vile kwa kuongea na watu, unataka kupata kitu kwa mtu, ujue mipango yake, ujue mapenzi yake, na wewe uko na ya kwako. Kwa hiyo kwa kuomba na kupeana inakuwa msikilizano wa kuenea, na pia uombe Mungu akusaidie apitie kwa ule mwenye uko namuomba, sababu bila vile kunakuwa shida. Kama leo vita iko kwa watu ni juu bamoya baliombaka habakupewa, banaanza kubasema beye balibaima mbaya na habajue sababu gani balibanyima. Unaona? Na kwa hiyo inafaa kujua sasa kufikiri na kukuwa na esprit ya discernement wakati unaomba, unaweza pata au usipate. Na ukipewa ni kusema unatongozwa, uhusiano wako na ule mtu uendelee. Na ni vile vile Mungu akikukupa anakutongoza, uhusiano wako na Mungu uendelee. Bwana atusaidie.